Yes, kupitia BonaTV exclusive interview na moja kati ya watangazaji ama mtangazaji maarufu Tanzania, namzungumzia Zamaradi Mketema. Siku hii ya leo maeneo ya Hayati tumekutana kwa ajili ya kuzindua kitabu ambacho amekiandika mtoto wake mwenyewe Juju ambaye ana umri wa miaka 8. So siku hii ya leo tumekizindua rasmi. Mengi kuhusiana na kitabu hicho, lakini pia ilikuwaje, tuko na Zama atatuelezea, lakini pia yuko na Juju mwenyewe ambaye amekamilisha kila kitu ambacho kimetukusanyisha hapa. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni BonaTV. Habari yako Dazama?
Salama tu, niko poa.
Uko poa? Kwanza kabisa labda tungemtambulisha Mtanzania ambaye anatuangalia siku hii ya leo tumekutana Hayati kwa ajili gani?
Tumekutana kwa ajili ya book launch ya mtoto ambaye ni Juju, ni mtoto wangu na amezindua kitabu chake.
Juju ana umri wa miaka mingapi?
Anaingia 9. In fact ni birthday yake kesho kutwa, ni 8 lakini anaenda 9. Lakini hiki ni kitabu ambacho ameandika akiwa kwenye umri wa miaka 8 na mpaka hii.
Naamini wengi wao ama ambaye ataangalia interview atashangaa kwamba mtoto wa miaka 7, 8, 9 amewezaje kuandika kitabu. Ningependa kufahamu kwa mara ya kwanza, yani ilikuwaje? Juju alikuwa, yani ilikuwaje mpaka akakuletea hii idea na mkafanya kitu kikubwa kama hiki?
Kwanza kabisa huo mshangao ndio umenisukuma mimi kufanya vitu vikubwa hivi. Kwa sababu kwa mtu ambaye atasoma na ukiangalia na umri wake unaona kabisa ni mawazo makubwa ambayo yameandikwa katika akili yake ya kitoto, lakini ni mawazo makubwa. Kwa hiyo hiko ndo kimenisukuma mimi kuinvest na kusema kwamba you know what, acha nifanyie kazi ili swala ili ndoto yake aione ikiwa kweli. Lakini mawazo yake alikuja siku moja tu, alikuja akaniambia mama, nataka kuandika kitabu. Nikamwambia andika, kama miezi 8 9 au labda hata mwaka nyuma. Alivyoandika akaja akaniletea, sikusoma kiukweli. Na nafikiri daftari sijui lilipotea ama ni vipi. Juzi hapa, juzi juzi ndio akaja akaniambia listen, nimeandika kitabu and you didn't even read, you didn't even take your time kuangalia. Nikamwambia em, leta niangalie. Wakati naangalia ndo nikakutana nilichokutana nacho. Nikasema this is it now. Nikamwambia listen, nakuahidi kitu kimoja kwa sababu nilivutiwa. Nikamwambia kama utaniahidi au utafanya hiki kitu katika namna nyingine kwa maana ya kuongezea hizi chapter, mimi nitakuprintia na kupublish. Akasema okay, akaingia ndani, hakuchukua hata zaidi ya dakika 20 30, ndio akaja na kitu ambacho amekuja nacho, ambazo akamalizia hizo chapter zote. Kwa hiyo ikanisukuma niendelee kumfanyia kazi na kitu ambacho anakitaka.
Wakati anaandika kitabu ni kwa lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kiingereza?
Ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nimekitranslate kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mule ndani kuna Kiingereza, alafu kuna upande wa Kiswahili ambao Kiswahili ni translation ya yale ambayo ameandika yeye, ila Kiingereza ndio original ya kile ambacho yeye amekiandika.
Change Your World. Yaani labda kwa ufupi tu kwenye kitabu vitu gani ambavyo vimezungumziwa ama vimegusiwa na Juju?
Natamani mtu atafute kitabu akisome ili aweze kupata maana na kila kitu.
Kuna mtu anaweza akasema haiwezekani, labda kuna vitu pia amechangia Zamaradi tofauti na kuprint, labda kwenye mawazo na ni vitu gani labda katika uandishi ambavyo ulivitoa ama uliviongezea wewe?
Sina hata kimoja. Nafikiri hilo swali na kuruhusu umuulize yeye mwenyewe, lakini hakuna hata kimoja ambacho nime deal nacho mimi kama mama. Na watu sijui, na watu wakiongea hivyo ina maana itanifanya nihisi like imekuwa ni kitu kikubwa sana kwake kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru sana Mungu sana sana kwa sababu kitu ambacho amekifanya mimi mwenyewe kimeniimpress katika namna kubwa, kwa sababu nisingeweza kujiingiza gharama na kufanya vitu vingine, kutafuta watu ili kuweza kufanya hiki kitu kama kusingekuwa na kitu ambacho nimekiona special.
Sawa, labda ilichukua muda gani tokea amekuletea hii idea mpaka kuprint mpaka leo? Muda gani mpaka kukamilika kitabu?
Kiukweli haijazidi, kwa sababu kuna siku niliposti Insta. Nafikiri kutoka ile siku ambayo nimeposti Insta zile chapter zake 4 ambazo alikuwa ameziandika, ndio siku ambayo niliamua ku take action mpaka leo hii, ambao sidhani kama inazidi wiki kadhaa.
Labda katika familia yenu ama ukoo kuna mtu ambaye ana vitu kama hivi vya kutunga labda vitabu ama vitu vingine?
Sijaona sana. Labda mara nyingi mimi ndo napenda kuandika. Yeah.
Pia katika historia za maisha hata nje ya Tanzania kuna watoto ambao walishawahi kutunga vitabu kama hivi ama kitu chochote ambacho kinahusu historia?
Watakuwepo nadhani, watakuwepo. Yeah, na hata hapa Tanzania nadhani watakuwepo pia ambao wameshaandika vitabu, lakini kwa motivational sijaona bado, sio kwamba hawapo lakini sijawasikia. Lakini kwa upande wa Juju nimeona amefanya pia.
Sawa, kuna mtu pia atakuwa atavutiwa kutaka kukisoma kitabu ingawa umeshaongea kwenye press, lakini vinapatikana wapi na bei ya kitabu ni shilingi?
Bei ya kitabu ni 20,000 tu, Vinapatikana Tanzania nzima kwa sasa, lakini kwa kupitia namba 0622 036 771 utapata details zote na jinsi gani unaweza ukapata, na hata kwa wale ambao wanataka kuwa mawakala. Lakini mbali na hapo, kwenye maduka yote ya GSM, GSM Malls utapata hiki kitabu.
Okay. Juju anaonekana ni mwenye uelewa mkubwa sana kutokana na hiki ambacho alichokifanya. Labda Juju ni mtoto wa aina gani akiwa tu nyumbani kwenye mazingira ya kawaida?
Ni mtoto kama mtoto mwingine, ana utundu wake, ana fujo, mnagombana, unamkataza hiki, unamkataza. Kwa hiyo ni mtoto kama mtoto mwingine, lakini hiki ni kitu chake tu special ambacho anacho cha pembeni ambacho hakiondoi bado utoto wake. Anaendelea kubehave kama mtoto na bado anakuwa kama mtoto.
Labda kutakuwa na mwendelezo kutoka vitabu vya Juju ama itakuwa ndo hiki kimeishia hapa?
Nadhani sasa hapo ni yeye na juhudi zake. Kama atapendezwa kuendeleza, mimi niko tayari kumsupport.
Juju, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwanza hongera kwa ulichokifanya.
Asante.
Ilikuwaje? Yani uliwaza nini mpaka ukaamua kutunga kitabu?
Nilikuwa nilifikiria kama nitaka kuencourage watoto wengine wa follow their dreams.
Na ulipomshirikisha mama, mama alisemaje kwamba mama nataka kutunga kitabu?
Mama kasema kama natakiwa kumalizia chapter zote, alafu ataniprintia, atanipublishia, alafu atanifanyia vitu vyote.
Katika kitabu ambacho ulichokiandika, mama amekusaidia kuandika nini na nini?
Mama yeye hapo kwenye kuandika mimi niliandika, lakini mama ndo alikuwa anafanya ile ya ku print, ya kupublish, ya kufanya vyote, lakini writing mimi ndo nilifanya.
Hivi uliona nini kwa watoto wenzio mpaka ukaamua kutunga kitabu?
Niliona sometimes watoto kama mama au baba wanadharau watoto wao, hawasikilizi, maybe wana dream kubwa, lakini baba au mama anaweza kufikiri kama ni game ndogo tu watoto wanacheza.
Tutegemee kitabu kingine tofauti na hiki labda baadaye.
Maybe or maybe not.
Mimi nikushukuru, afu hongera kwa hichi ambacho umekifanya.
Asante.
Unawaambia nini watoto wenzako ambao wanakuangalia sasa hivi?
Naambia wa follow dreams zao na wasi let anything stop them.
Asante. Sawa, lazima tukiwa tunamalizia, labda una wito ama ushauri gani kwa wazazi wenzako ama ambao wako nyumbani kwa watoto wao?
To pay attention kwa watoto wetu, tuwasikilize, tuwe nao karibu ili kuweza kuwajua zaidi, kwa sababu unapokuwa karibu unamjua zaidi. Unapomjua zaidi kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo una uwezo wa kuvigundua na ukavifanyia kazi. Wanatuhitaji sisi zaidi kwa umri huu, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kama kuna dalili unaiona nzuri kwa mtoto wako, kama kuna kitu kikubwa au kizuri unakiona kwa mtoto wako, usikiache tu kiende. Yani kifanyie kazi. Kama umeshindwa kufanyia kazi, mpe hata moyo, muonyeshe kwamba uko pale kwa ajili ya kile kitu. Itamjenga na itamfanya aende mbele zaidi. Kwa sababu kuna wengine wanasema kwa nini usimsubiri awe mkubwa? Lakini kwa nini nimsubiri awe mkubwa kama hiki kitu amekionyesha kwenye umri huu mdogo? Kwa hiyo mwache akifanye, ataenda atakomaa nacho. Kama baadaye ataamua hii sio njia yake, atabadilika, kwa sababu binadamu wanaenda wanabadilika accordingly. Yeah.
Mimi nikushukuru kwa muda.
Asante.
Eh bana, kitabu kinapatikana sehemu ambazo Zama amezitaja, lakini pia kwa bei ya shilingi 20,000. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu. Mimi Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid.